TBS na SIDO niliwaambia mjasiriamali mdogo akija SIDO amemwona TBS, na nikasema mfomu upacha mambo, huyu anaenda SIDO, nasema hilo liko TBS, akikuona wewe amemwona.
Ndio, ni kweli. TBS.
Sasa kwa nini mpaka sasa sample imeenda mpaka sasa anasubiri hajajibiwa?
Ya issue ni ya TBS. Mimi nishatembelea hapa nika recommend kwamba wapate nembo ya ubora na barua nikapeleka TBS mwenyewe.
Ehe.
TBS ndo wamechelewesha kidogo kupata hii.
Mpigie nani DG? Simu yangu iko wapi?
Ndio.
DG.
Naam.
Naongea na Bashungwa.
Naam, karibu.
Niko Maswa.
Basi, okay.
Kuna kiwanda cha ungalishe
Unganishe.
kinaitwa Nhami Industries Company Limited. Hii Kisukuma nini ya kwanza? Nhami. Kisukuma. Nasemaje? Nhami.
Nami.
Sasa hii kiwanda SIDO waliwatembelea. SIDO wakarecommend kwenu muwape certificate ya TBS. Lakini vijana wako bado wako kwenye mambo ya michakato. Na mimi niliwaelekeza wewe na SIDO kwamba SIDO akija site kwenye kiwanda cha wajasiriamali wadogo, akimwona SIDO au akimwona TBS amemwona mwingine. Kama ni SIDO basi amemwona TBS, kama ni TBS amemwona SIDO. Nyinyi internally mtafute jinsi ya kuratibu, lakini msiwacheleweshe.
Hamna shida, ngoja nimfuatilie leo, nimpigie katika yangu.
Ila vijana wako wape semina ama uniletee majina ambao wanatukwamisha, tuwape majukumu mengine waondoke hapo TBS, kwa sababu inaanza kujirudia hii.
Hamna shida. Nitafuatilia na naomba namba yake ya simu kwamba huyo wa amenituma na
Sawa sawa.
Haya.
DG, hii swala la tozo linalalamikiwa sana.
naam.
Sasa yani mnafanya arbitrary kama huyu mdogo alafu anatoza 520,000.
Ndio, nashangaa kwamba kaleta barua ya simu alafu anadaiwa 500,000. Hamna.
Hao jamaa wafukuze kazi, hawafai.
Ni bure kabisa, hiyo hatakiwi kabisa kutoa pesa mpaka baada ya miaka 3 ndo anatoa pesa, wala sio kuuza.
Utatumia majina yao tuwajue, wasikwamishe wajasiriamali.
Sasa
Asante.
barua
TBS barua tulileta mwezi wa 11, lakini wamekuja kurespond kwa maana ya kutoa ratiba ya kuja
wa 11 mwaka jana
lakini wamekuja kutoa respond ya kuja kukagua ni zimepita wiki 2 sasa.
au wiki 2
Ndo walikuja kukagua na wakachukua sampuli.
kwa kampuni.
Lakini jambo la pili, kuna barua ya utambulisho ya SIDO ambayo tulipewa na meneja wa SIDO wa mkoa wa Simiyu ilielekeza tusitozwe gharama yoyote, lakini wao wamerecommend tena tulipie gharama ya 500,000 na kama 520,000 kama gharama ya awali na gharama za ukaguzi.
Walikuja watu kutoka Mwanza kuchukua ile sample na barua iliacha Mwanza, si ndio?
Yes, Mwanza.
Haya, hiki kinaitwa Mihami,
Ni Nhami Industries Company Limited.
Mizani Industries
Company Limited.
Company Limited, Maswa.
Iko njia panda Maswa.
Sawa, basi miaka
Ilikuwa instructed miaka 3 ile barua ya mwanzo, lakini sasa hivi walivyokuja wakasema ni lazima tulipie hizo 520,000.
ndio
Haya, asante.
basi, ngoja nifuatilie.